Ili kuhakikisha sherehe za mwaka mpya wa watu wa China zinafana, kituo cha utamaduni wa watu wa China nchini kimeendelea na maandalizi, ambapo pamoja na mengine kimeendelea na mafunzo ya utamaduni kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo vya elimu hapa nchini watakaofanya maonyesho siku hiyo ambayo raia wa China waishio nchini watasherehekea.
Hao ni baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Elimu Royal na wanafunzi wa elimu ya China wanaosoma katika kituo cha utamaduni wa China, ambao kwa pamoja wamekuwa katika mafunzo ya utamaduni wa China ikiwemo lugha, namna ya maisha na vyakula, ikiwa sehemu pia ya mambo watakayoonyesha siku ya kukaribisha mwaka mpya wa China. Licha ya mafunzo ya nyimbo, pia wanafunzi hao wamekuwa wakifundishwa aina ya mapambo ambayo ni sehemu ya maandalizi ya sikukuu hiyo, ikiwemo uundaji wa maumbo ya maua kwa kutumia karatasi, utamaduni ambao umetajwa kudumu zaidi ya miaka 2200 huko China. Mapambo hayo hutumika pia kama kiashiria cha uwepo wa amani. Sanaa ya mapigano pia ambayo imekuwa mashuhuri kwa miaka mingi nchini China na kuwa kielelezo cha taifa hilo kote duniani, kwa hapa Tanzania limeizolea umaarufu mkubwa. Hivyo maadhimisho sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa China, vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na sanaa hiyo vimeendelea na mafunzo ya umahiri. Gao Wei ni mkurugenzi wa kituo cha utamaduni wa watu wa China hapa nchini. Yeye ameiambia Channel 10 kuwa hakuna kitu muhimu sana kwa taifa lake linalozidi sherehe za mwaka mpya. Hivyo nia yao kubwa ni kuona Tanzania wanawaunga mkono katika maadhimisho hayo ambayo kwao ni zama mpya zinazohitaji kupokelewa kwa furaha inayoashiria mafanikio zaidi.
We would like to share our joy and happiness of the Chinese Spring Festival together with our Tanzania friends. And during this Spring Festival, people would share about their feelings, their expectation for the bright future and also express their own wishes for the coming year.
Kwa mwaka huu watu wa jamii ya China kote duniani wanatarajiwa kuadhimisha sherehe ya kupokea mwaka mpya, yani Spring Festival, tarehe 28 ya mwezi huu, ambapo maandalizi kuelekea siku hiyo yameendelea kote duniani. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.